Ilikuwa ni majira ya asubuhi, wananchi wamekusanyika kutekeleza jukumu la usafi katika eneo la Kabingo, mji mdogo wa Mwandiga. Usafi huo ni maandalizi ya ujenzi wa kituo kipya cha afya, mradi ambao umeibua hisia miongoni mwa wananchi, ambapo Hamisi Kwisi pamoja na Amina Lulikale wanaeleza kufurahishwa na utekelezaji wa ujenzi huo.
Tumefurahi sana na ndio maana tumejitoa kuja kufanya kazi na tukawa bega kwa bega kushirikiana na serikali pale tutakapokuwa tumetakiwa tutakuja.
Hili tumelipokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tuna changamoto kubwa tu. Tukipata mgonjwa mara tuende, tukienda Kikungu tunaambiwa sio kata yenu. Twende Bitale, tukienda Bitale tunaambiwa sio kata yenu. Kwa hiyo sasa hivi tuna furaha kubwa sana.
Pili Kasim pamoja na Amina Lulikale wanasema kwa muda mrefu huduma za afya zimekuwa ni changamoto hasa kwa wajawazito. Walilazimika kutumia gharama kubwa kufuata huduma katika vituo vingine vya afya.
Tunajitolea wanawake kwa wanaume kwa ajili tupate na sisi hospitali yetu, kutokana na changamoto iliyoko hapa kwetu Kibingo. Hatupati huduma yoyote. Hata mtoto akiugua tunaenda kwa hospitali ndogo ndogo, unachajiwa hela kubwa kuliko serikali utanunua bima.
Sababu usumbufu ule tulikuwa tunaupata tunaujua sisi, hasa hasa sisi wakina mama. Mtu anapata na uchungu, unaamka uende kwa tukatafute bajaji, sio ukatafute nini. Ukifika kunaambiwa hapa haiwezekani, nenda Ujiji, nenda Bitale, nenda kwa tulikuwa tunasumbuka sana. Kwa hiyo kwa hili kwa kweli tumelipokea kwa dhati.
Na sasa serikali imeleta matumaini mapya ambapo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma Chiriku Chilumba anasema serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya kuanza kwa hatua za ujenzi wa kituo hicho.
Shilingi milioni 250 itatumika kujenga jengo la wagonjwa wa nje kwa maana ya OPD, ni msingi huo ambao unauona nyuma yako. Lakini pia itatumika kwa ajili ya ujenzi wa choo chenye matundu 5, lakini pia itatumika kwa ajili ya ujenzi wa incinerator, placenta pit, ash pit pamoja na uzio wake.
Mkuu wa wilaya ya Kigoma Dr. Rashid Chuachua anasema ujenzi huo utakuwa na tija kubwa kwa wananchi kwa kupata huduma bora na hivyo kutoa wito kwao kushirikiana na serikali kukamilisha ujenzi huo kwa wakati.
Leo tunaweka kituo cha afya hapa. Akina mama ambao walikuwa mara nyingi wanakuja hospitali wanatembea kwa umbali mrefu watafika hapa na watapata huduma zote. Na nyinyi mnafahamu vituo vya afya vya sasa ni vya kisasa. Huduma zote ambazo unaweza pengine kuzipata kwenye hospitali ya wilaya, kuna wakati utazipata kwenye kituo hiki cha afya. Nitumie fursa hii kuwahamasisha wananchi wa eneo hili wajue kwamba wana mchango katika kuhakikisha kwamba serikali inafanikisha ujenzi wa miradi hii.
Hatua za ujenzi wa kituo hicho cha afya kwa sasa ni hatua ya msingi kwa baadhi ya majengo.